Karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii ambayo unaiona, lakini ni moja kati ya njia ambayo nitakufundisha ni kusuka perfect crochet kwa nywele ambazo ni fupi. Hasa tunatumia ni KISURA pamoja na Shakira kutoka Darling Tanzania. Nywele ya mteja wetu ni kama hii ambayo unaiona, ni nywele ambayo ni fupi sana. Okay, tutaanza kupaka gel. Kisha tutakata mstari. Njia hii ambayo nakufundisha ni njia ambayo sahihi utapaswa kuitumia endapo tu utakutana na mteja mwenye nywele fupi. Kwa hiyo usihangaike kusuka mistari na kucrochet. Okay? Kwa hiyo tutagawa partition ambapo tunahitaji kwenda si kusuka. Kwa baada hapo sasa nitakuonyesha hatua nyingine ambayo inafuata. Lakini tumekuwa tukisuka crochet style tofauti tofauti. Baada hapo utagawa kati kwa kati, kisha utachukua nywele yako. Kama nilivyokuambia tutatumia nywele ambayo inaitwa KISURA. Ni kubwa katika kwenye kucrochet. Kwa hiyo utachukua upande mmoja, utachomeka ile nywele yako, kisha utaziunganisha na kuchukua uzi na kufunga. Unaona? Huo uzi haupaswi kuukata kwa sababu hii nywele ni fupi. Ukisema uizungushe, end of the day itaishia njiani. Kwa baada hapo utaipitisha katika zile spring ambazo zipo katika nywele yako. Umeona? Utakuja mpaka huku mbele ambapo nywele itaishia, lakini utazidisha kidogo kisha utafunga. This is how we make a perfect crochet in short hair. So kisha utafunga. Unaweza ukafunga kwa mikono tu mwenyewe, ukafunga na crochet, it's okay. Okay, tutaendelea. So baada hapo unaweza ukaweka nakshi kama hizi ambazo unaziona nimeweka kwa kutumia weaving ya Shakira, ambayo unachukua tu una crochet sehemu yoyote ambayo you feel like it's comfortable. So naomba nikukumbushie kwamba kama ni mgeni basi hakikisha umesha subscribe channel hii ya Farida Othman ili tu upate kusoma mambo mengi mazuri mno. Mbali na hapo, nazidi kukusisitiza kwa wewe ambao unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo, tunawakaribisha sana. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Okay, so tutaweka kama hivi. Hii tuna crochet, nilikwambia ni urembo tu, tunaweka ili kuifanya nywele yetu glow vizuri. Na nywele zote tulizotumia ni kutoka Darling Tanzania. Ni moja kati ya nywele ambayo ni perfect. Mfano hii KISURA nywele nzuri sana. Yaani Shakira pia ni weaving nzuri mno. Yaani mawimbi yake hayatoki, yaani mawimbi kama yalivyo yanabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu katika mafundisho yetu. Lakini kwa wewe ambaye upo mkoani na unaendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii, kama kuna nywele unatamani kujifunza na hujawahi kuiona, tuandikie katika sehemu ya comment na tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. So, namba nitarudia kwa wale ambao either mwanzoni hukuelewa, lakini pia unaweza ukatuambia labda unahitaji kuona jinsi gani ya kusuka nywele za crochet, labda kwa nywele fupi zaidi ya hapo, nywele ndefu zaidi ya hapo. Zipo njia nyingi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwewe kuendelea kumakinika nasi, lakini uendelee kuwa nasi mara kwa mara, kwa sababu kila siku tutakufundisha kitu kipya. Okay? So tutakata kisha tutaikata tena. Nywele hichi kipande kimoja utakichukua kisha uta crochet. You see? Uta crochet kisha utaziunganisha na kuzifunga. Umeona? Kwa hiyo hii ni rahisi pia, hautamuumiza mteja. Unajua kuna ile unakuta mtu amesuka viputo afu anamcrochet mteja, ni inakuwa ni sijui nisemeje, inakuwa ni mbaya. Mtu anakuwa hapendezi, lakini pia unamuumiza mteja. Njia hii ambayo nakuonyesha ni njia perfect kabisa, hutomuumiza mteja wako wala huto kutumia muda mwingi. Umeona? Kwa hiyo tutaendelea tukimalizia malizia. Wakati naendelea kumalizia basi nakusisitiza hakikisha unatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia Farida Makeup Artist. Lakini kwa wale ambao mtajiunga na chuo chetu, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Vile vile tuna hosteli kwa wale ambao mnatoka mikoani, karibuni katika hosteli zetu. Hosteli ni nzuri na za kisasa zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wapendwa wetu ili msijisikie vibaya. Karibuni msome na sisi. Mjua fani ni moja ya kitu ambacho Kinadumu. Yes, hata kama tayari umesoma hata paka wapi, lakini ujuzi ni ujuzi tu. Yes, na ndio maana unaona sisi tuna ujuzi na still bado tunaendelea kuwafundisha ili wote tuweze kutumia ujuzi wetu kujiingizia kipato. Na dhumuni letu ni kila mtu aweze kujikwamua kiuchumi. Yes, kwa dhumuni ambalo tulonalo sisi ni kuhakikisha kila mtu anafikia malengo yake, na sio tu kufikia malengo, kufikia malengo kwa wakati ambao tutakupatia ujuzi wetu, na end of the day utaweza kusaidia familia, kusaidia watoto, kusaidia wazazi na vitu kama hivyo. Zipo faida nyingi ili kunufaika na sisi. Endelea kujifunza nasi, lakini pia tuwasiliane kupitia namba ya simu ambayo unajiona katika screen yako. So tutaenda ku finalize nywele yetu na kisha tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini kabla sija kuonyesha muonekano wa mwisho, kitakachofuata nitamalizia kusuka hizi nywele hapa. Baada hapo nitakwenda kumfanyia mteja wetu makeup kama ambavyo unaona before hapo sura yake unaiona. Na makeup nitatumia vifaa kutoka kwetu ambao ni makeup. So kwa wale ambao mtahitaji vifaa vyetu, karibuni sana. Seti nzima ni shilingi 200,000. Ukichukua na begi lake itakuwa ni shilingi 300,000. Kwa mteja wetu atapendeza zaidi ya hapo na atakuwa na muonekano mzuri. Kwa wale ambao mtachukua vifaa hivi kwetu, tutakufundisha bure siku 3. Yaani hatukuuzii tu vifaa ili mradi umeshanunua umetupatia pesa yako, hapana. Tunakuuzia, lakini end of the day pia tutakufundisha jinsi gani ya kuvitumia. Yaani ukitoka uwe tayari una ujuzi. Hata kama una ujuzi basi tutakuongezea. Si unajua pia kwenye wengi kuna mengi. Umeona? Huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Mteja wetu kapendeza mno mno mno. Niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mambo mengine mazuri zaidi. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa pia mikoani tunatuma kwa uaminifu. Asante na kwaherini.